Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, mahala popote tunapokuwa darsa zinaendelea, na inshallah hata kama mnaona mandhari yetu yako hivi, lakini inshallah darsa zinaendelea na maalumati kama kawaida. Na leo tunaendelea katika maarifatu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa al-ainu, kwa maana jicho, na tulisema al-ainu jauharatun ghaliyatu thamani la tushtara bil mali wal insanu yastamiluha fi an-nadhri kulli shay'in fayara al-mar'iyat fayumayyizu al-khabitha min at-tayyib. Tulisoma somo linalosema jicho ni jauhari, ni madini ghali mno ambayo hayawezi kununuliwa kwa fedha, na mwanadamu analitumia jicho kutazama kila kinachoonekana, na anaweza kupambanua kwa kutumia jicho kibaya ni kipi, kizuri ni kipi, kisafi ni kipi, kichafu ni kipi. Analitumia jicho huyu mwanadamu. Tukasoma al-ahdab na mfano hayo pale Ghazali Muslim School. Na hili tulilisoma katika darsa ambalo linaloitwa Ajisamuna, kwa maana miili yetu katika hali za aina kadha. Na mashekh zetu hapa walikuwa wakifafanua aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, alam naj'al lahu ainain, hivi hatukumjalia huyu mwanadamu kuwa na macho mawili? Tunakwenda sawa hapo. Hii inaitwa alam, inaitwa alhamzatul istifhamiyatul manfiya matbu'atu biadati nafil mubashara. Watu wa nahwu wanasema hivyo. Sasa katika ufafanuzi wa aya hii, baadhi ya taaluma ndizo ambazo zinazotupelekea sasa kiona fiziail Quran, kwa maana sayansi ya Quran biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Albasar ni nini? Albasaru huwa alhasatu alahamu fi hayati linsan, ya kwamba kuona ni hisia muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Waqad jaat ayatun kathiratun tuakidu hadha almaana, na zimekuja aya nyingi sana ndani ya Quran zikitilia mkazo maana hii katika hali ya aina moja. Miongoni mwake Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Isra aya ya 36, Allah anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usije ukalitolea fatwa au kulielezea jambo ambalo wewe ilmu nalo hilo huna. Unaona, Mwenyezi Mungu kwanza anakataza.
Nasema la tatlubil ilma illa ala a'lamihi, usitafute ilmu isipokuwa angalia ni ilmu gani unaitaka wewe. Ilmu ya biashara, wafate wanaojua ilmu hiyo. Usitafute ilmu ya biashara unaenda kwa mtu wa fiqh, utatafuta shida bure tu. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu anatuambia usilitolee fatwa lile ambalo we maarifa nalo huna. Kwa nini? Akasema inna sam'a, hakika ya masikio. Ipo siku tutalisoma sikio hapa. Walbasara, na macho, sawa. Walfuada, na moyo. Kullu ulaika, vyote hivi vitu vitatu kwa neema alivyovipa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanadamu akavitumia vibaya, Allah anasema vyote vitaulizwa katika hali ya aina kadha. Sasa wakati mashekh zetu wanatufafanulia wakatuambia hivi, katika jicho kuna kitu kinachoitwa shabakia tula ainain, kwa maana hii lenzi ya jicho, tabaka ya juu ya jicho la huyu mwanadamu. Tabaka hii ina kazi gani? Wakatuambia jambo la kwanza, hiya aljuzu lhasasu lidau wa hiya allati tastaqbilu almawjati ad-dawiyata almukhtalifa fatatarajamuha ila wamadatin asabiyatin tantaqilu ila ad-dimaghi abra al-asabi al-basari ila ad-dimaghi fayaqumu ad-dimaghu bitarjimatiha mujaddadan ila ashkalin wa alwanin au suwarin. Wakatuambia mashekh zetu ya kwamba hii sehemu tabaka ya juu ya jicho la mwanadamu ndiyo tabaka yenye hisia kali sana, lakini ni tabaka ambayo inapokea mwangaza. Yani mwangaza ukija pap, inachofanya inapokea mwangaza, na hapa kuna tabaka maalum kwa ajili ya kuvunja vunja ule mwangaza ili uwe salama katika jicho la huyu mwanadamu. Allah anasema alam naj'al lahu ainain, katika neema za Allah kwa mwanadamu hatukumpa macho akaona hii ni neema kubwa huyu mwanadamu kweli. Allah anataka tutafiti katika hali za aina kadhaa. Kwa hiyo baada ya kuja ule mwangaza katika sehemu ya shabakia ambayo inapatikana katika jicho la huyu mwanadamu, ule mwangaza unachofanya unavunjwa vunjwa. Baada ya kuvunjwa vunjwa ukawa ni mwangaza baridi na salama. Sasa fatatarajamuha ila wamadhatin asabia tantakilu ila dimaghi, hapo sasa upelekwa katika mishipa, yani misuli ya macho ndiyo huchukua baada ya kuwa tayari ushakuwa mwangaza huo ni salama kwa huyu mwanadamu, alafu unapelekwa katika ubongo wa mwanadamu kupitia katika mishipa inayoitwa asabul basari, mishipa ambayo inachukua taarifa na kupeleka katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Baada ya kufika pale, taarifa kama ishara imepelekwa katika ubongo wa mwanadamu, fayaqumu dimaghu bitarjimatiha mujaddadan. Ubongo sasa utachokifanya utaanza kutafsiri upya kile ambacho kimechukuliwa na jicho, kikapita katika asabil basari, kikaenda katika ubongo wa mwanadamu. Sasa ubongo unachofanya unaanza kutafsiri upya kile ambacho kimepelekwa kama taarifa katika sehemu ya ubongo huo. Na hicho kinachotafsiriwa kinakuwa katika umbo gani? Ila ashkalin. Ubongo sasa unachofanya unatafsiri umbo la kilichoonekana ni umbo gani. Kama ukitazama nyumba imejengwa kwa duara au pembe nne, namna unavyoona basi jua kabisa zile wamadhatu na asabia zimeshafanya kazi, ikachukuliwa ikapelekwa katika ubongo. Ubongo nao sasa ukatafsiri picha ya kilichoonekana katika mandhari hayo unayoyaona. Lakini katika hali hiyo wa alwanin kadhalika, na rangi ya kilichoonekana kina rangi gani? Ubongo unatafsiri sasa kwamba hii rangi iliyoonekana ni rangi fulani. Lakini kadhalika au suwarin, au umbo lake kile kitu kipo katika umbo la hali ya aina gani. Hii ndiyo inavyokuwa katika mazingira kama haya. Allah anatueleza alam naj'al lahu ainain, hivi kwa neema hii ya macho haya ambayo tumemjalia mwanadamu, je, huyu mwanadamu anajua neema hii? Kama anaijua neema hii, hivi hatukumjalia neema hii? Tumemjalia. Kwa nini asiwe ni abdan shakuran, mja mwenye shukrani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi, ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Sasa hii shabakia ipoje? Kimaarifa tunasema tataalafu shabakiyatul ainain min ashri tabaqatin khalawiya, Ya kwamba hii shabakiatul aini ni sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza kutokana na tabaka 10 za chembe chembe zinazoishi katika macho ya huyu mwanadamu. Yani ilo jicho lako pamoja na jicho langu lina tabaka 10 za chembe chembe ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa kazi maalum kudhihirisha neema yake kwetu sisi wanadamu. Je, tunaijua neema hii ambayo Allah ametupa? Bila shaka tuna haja ya msingi ya kutafiti katika yale ambayo Allah ameyasema kama rumuzul ilmi, alama za ilmu, tuweze kuyajua makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika hali namna hiyo, minha tabaqatun wahida, katika hizo tabaka 10 kuna tabaka moja muhimu sana. Tabaka hili hasasatu lidau, lina tabia ya kuchukua mwangaza. Yani mwangaza ukija, hili tabaka linachukua ule mwangaza, lakini tadhumu nahwa 140 milioni khalia. Tabaka hili Mwenyezi Mungu ameliumba lina chembe chembe zinazokadiriwa kufikia milioni 140. Ile tabaka linachukua mwangaza ni tabaka ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliumba na akaweka ndani yake kuna chembe chembe, chembe chembe ambazo zinazokadiriwa kuwa ni milioni 140 katika tabaka hilo. Allah ameyaweka haya si kwa mchezo, bali mimi na wewe tufanye fursa ya kuyatafiti haya, na bila shaka tutaona ukuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika viungo vyetu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika minha ma huwa bishakli almakharit, lakini miongoni mwa hizo tabaka 10 kuna tabaka imekaa katika mfumo wa ramani katika jicho la mwanadamu. Unavyoiona ramani, basi na tabaka hiyo ndio imekaa katika mfumo wa ramani katika hali za aina kadha. Lakini hii Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia adaduha, idadi ya chembe chembe zinazopatikana hapo ni milioni 7. Allah ameziweka kwa kazi maalum. Twende vizuri tuweze kuona neema ya jicho ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia huyu mwanadamu. Je, anakumbuka? Je, anatafakari mwanadamu? Je, anayajua haya? Na kama ndio, kwa nini tuseme subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar? Lakini kadhalika hizi chembe chembe ambazo tunaziita milioni 7, tataatharu bidhawi almarkaz wal alwan, chembe chembe hizi zinashughulika na upeo, kwa maana unapoona unaona mpaka wapi, zinashughulika na habari hizo. Lakini kadhalika zinashughulika na mwangaza unaochanganya changanya. Kwa mfano umekuja mwangaza wenye rangi tofauti tofauti, hizi ndio zinafanya kazi hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea wewe pamoja nami. Kwa nini tusiwe ni waja wenye shukrani ya kuishukuru neema kubwa ya jicho la huyu mwanadamu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa minha, na miongoni mwa tabaka, miongoni mwa hizo tabaka 10, ma huwa bishakli al-isi, kuna tabaka imekaa kama unavyoiona fimbo imenyoka mustatil. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, hii tabaka nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani yake ina chembe chembe milioni 135. Milioni 135, takhtasu bitamizi alalwani alkhafita. Hizi zinashughulika na rangi ya ile ambayo imeingia ndani yake, kuna giza kidogo, kuna nuru kidogo, katika hali za namna hiyo. Hiyo ndio inashughulika na habari za namna hiyo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, unapoyafahamu haya na ukayatafakari vizuri, manil fa'il la ahad illa Allah, mfanyaji wa haya ni nani? Hakuna mwingine yoyote bali ni mmoja wa pekee, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika hali ya namna hii sasa, katika jicho la mwanadamu kuna vitu vinavyoitwa alwamadhatu dawiya. Wamadhatu dawiya min ashabakiyat ila dimaghi ni laifu lasabi, yani mishipa midogo midogo. Mishipa hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia inatoka katika jicho inakwenda katika ubongo wa huyu mwanadamu. Mishipa hii ambayo inaitwa ndio laiful asabi, kanuni yake inayofanya kazi ipo 500,000 katika sehemu ya jicho la mwanadamu. Mishipa hii hisabu yake inakadiriwa kuwa 500,000 katika jicho la huyu mwanadamu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kullu minha yaqumu bi'amal jihazi televizyon mustaqal fayantaqilu juz'un min as-sura wa yublighuha limarkazi al-basari fi ad-dimaghi liyaquma hadha al-markazu min jihati bitajmi'iha marrata ukhra wa idhariha fi suratin wahida. Angalia maajabu ya Allah. Allah amejalia katika hizi laifu al-asabi ambao zipo 500,000 katika jicho la huyu mwanadamu, kila moja miongoni mwa hizo inashughulika na kuchukua picha kama television, yani inachukua picha. Kwa mfano, kuna zile laifu la asabi zinashughulika na rangi ya kijani, kuna laifu la asabi zinashughulika na rangi nyekundu, kuna laifu la asabi zinashughulika na rangi ya bluu, yani zipo hivyo. Kwa hiyo mtu anapotazama papo akaona kile alichokiona, laifu la asabi zinazofanya kila zinashughulika na rangi ya aina yake zinachukua, alafu zote zinapeleka katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Baada ya kufika pale katika ubongo, ubongo unachofanya ni kuedit ile picha iliyoonekana. Kwa maana inachukua, ikishafika pale inaunganisha ile picha iliyoonekana, alafu unatoa tafsiri, ah, huyu ni mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe anaitwa fulani, na hii ndio sura yake. Na haya matendo yanafanyika hata sekunde nyingi. Ukitazama tayari ushapata majibu na ushajua kila kitu tayari. Kwa nini hii neema ya Allah subhanahu wa ta'ala isiulizwe? Allah anasema alam naj'al lahu ainain, hivi huyu mwanadamu hatukumpa macho kweli? Macho haya neema yake kubwa, utendaji wake unashangaza katika hali za namna hii. Wallahi tukiyajua haya, tauhidi ya kweli itakaa katika vifua vyetu. Na wallahi tukiyajua haya tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba nar. Lakini waliwujudi ainaini ithnataini lilinsani fadlun kabirun fi ru'yati surati mujassama. Na huyu mwanadamu kuwa na macho haya mawili kuna fadhila kubwa sana. Hii inapelekea huyu mwanadamu aone kinachoonekana katika umbo zuri kabisa, kwa sababu kwanza macho yanafanya bilaksi, yani vice versa. Kwa mfano, jicho la upande wa kulia linaona vizuri sana upande wa kushoto, na jicho la upande wa kushoto linaona vizuri sana upande wa kulia. Kwa hiyo yako hivyo macho yanafanya kama jinsi ulivyo ubongo. Upande wa kulia wa ubongo unashtaghil, ni masulu, unashughulika na upande wa kulia katika viungo vya mwanadamu, na upande wa kulia wa ubongo, yani wa kushoto wa ubongo unashughulika na viungo vya upande wa kulia wa huyu mwanadamu. Ndio maana tunasema hata mwanadamu aliye paralyzed labda kwa sababu ya infijaru sharayin, kwa sababu ya mishipa kuwa imepasuka imetonea damu katika ubongo, ukimwona ameparalyze kushoto, basi fahamu palipopata madhara ni upande wa kulia katika ubongo wake. Ndio inakuwa hivyo, na macho yanafanya hivyo hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kule kupatikana macho mawili kwa mwanadamu ni fadhila kubwa sana, ili huyu mwanadamu aone vizuri. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema alam naj'al lahu ainain. Unaona, hivyo hatukumjalia huyu mwanadamu tukampa macho mawili ili aweze kuona katika surati mujassama, katika hali za namna hiyo. Tukisema suratul mujassama manake thulathiyatul abadi, manake ni vipimo vya umbali katika hali ya aina kadha. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia katika hali za namna hiyo, lakini jicho la mwanadamu, maajabu ya Allah kwa waja wake, jicho la mwanadamu lina uwezo wa kupambanua picha zisizopungua 10,000 ndani ya sekunde moja. Yaani ukatazama vitu 10,000 kwa wakati mmoja na wakati huo ikabaini kabisa vitu 10,000. Ndio maana unaweza ukajikuta umekaa katika kundi la watu wengi, maelfu ya watu, lakini kila mtu kaona sura ya aina yake, nguo ya aina yake, mkao wa aina yake, namna alivyo. Kwa nini? Kwa sababu jicho la mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amelipa uwezo wa kuweza kupambanua na kujua takriban ni rangi 10,000 au maumbile 10,000 au yani inafanya kazi mara 10,000 zaidi kwa wakati mmoja katika hali za namna hii. Wallahi hii ni neema kubwa, inahitaji tuishukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah atuzidishie yaliokuwa makubwa. Naam. Kwa hiyo katika mazingira kama haya nitamalizia tu kwa hili jicho la mwanadamu, ambapo bado tutakwenda kuangalia haya ni kama dondoo. Ndani ya hili jicho kuna mambo mazito mno. Wallahi unamuona Mwenyezi Mungu dhahir shahir kama unatuliza akili vizuri katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ndio tafsiri ambayo tulikuwa tukifasiriwa Pale Ghazali Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda kupitia katika Qur'an. Lau kama tutaisoma Qur'ani kwa utaratibu huu, wallahi tutakuwa ni watu ambao tauhidi itakaa vema katika vifua vyetu kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanbihi kwenu ndugu zangu, siku hizi kuna mambo ya hatari sana ambayo yamezuka na ni zao la Mayahudi. Mayahudi wametengeneza, wamepandikiza watu katika sisi Waislamu. Watu hao lengo lao la msingi ni kuupiga vita Uislamu, na inawezekana wao wenyewe, inawezekana hata hawajui kama wameingizwa katika mkenge, ila ipo siku Allah atapokuja kuwabainishia ya kwamba ametumia muda mrefu sana kuwapiga vita Waislamu wenzao, lakini kumbe walikuwa wanamtumikia Yahudi, watajuta sana katika sala hili. Naam, kwa sababu sasa hivi Uislamu umefanywa ni kadude kadogo kadogo sana, yaani Uislamu hauna mapana tena. Kila utachogusa unaambiwa bid'a, haram, haifai. Sasa hii si kweli. Uislamu hauwezi kuwa ni kidude kidogo tu. Kila utacho, hata haya maalumati tunayozungumza, watakuja wengine watakwambia haipo hiyo, ili mradi tu Uislamu ni kadude kadogo hivi, yani hata akajitoshelezi. Hapana, Uislamu tumefika hatua ngumu sana katika mazingira kama haya, na ni mpango mkakati. Inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde katika hali za namna kadha. Kwa hata nyinyi msiwe hivyo, jitahidini sana muwe ni watu ambao mnaitafuta ilmu mahala popote ilipo, na wala usifungwe na mtu kwamba ilmu inaishia kwa mtu fulani tu, huyo ndo mwenye ilmu, wengine hana. Usije ukakubali vitu vya namna hiyo hata siku moja, kwa sababu kama ndio hivyo ilivyo, maana yake hakuna maana ya ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fauqa wa fauqa kulli dhi ilmin alim, na kila mwenye ilmu yupo mwenye ilmu zaidi. Haina maana basi ikiwa kuna watu fulani na kakundi fulani hivi ndio wanajua sana, hakuna wengine wanaojua kuliko wao. Sasa hii maana ya kuwepo hii aya kuna maana gani? Hakuna. Kwa hiyo usifungwe hata siku moja akili yako kwamba ilmu anayo mtu fulani tu na mtu mwingine hana. Sio kweli. Mimi naweza nikawa na kitu fulani na kingine sina, anacho mwingine, kitafute huko kwa huyo mwenye nacho. Ndio inavyotakiwa, ndio maarifa ya ilmu yanakwenda hivyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho niseme tu, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu, lakini kadhalika warehemu mashekh zetu ambao wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah usikose darasa letu lijalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.